Mimi sihitaji pesa kutoka kwako. Mimi nahitaji mapenzi. Mapenzi ya dhati kutoka kwako.
Nisikilize kwa umakini Fizo. Mimi naelekea kuwa mke wa mtu. Naenda kuwa na familia yangu sasa. Na mimi nitakuwa na kununua nikikuhitaji. Sio unanipigia simu, acha basi. Unajua umenikera eh? Umenikera nusu pina nishtukie. Sasa ndo nini sasa hivi? Nisikilize kwa umakini Fizo. Siku nyingine ukija kurudia kufanya kitendo ulichokifanya leo, basi ndio itakuwa siku ya mwisho mimi na wewe kuona.
Ah, so.
Unajua mimi napata wasiwasi sana, huenda kuna jambo litajirudia. Naona, lakini tuwaombee kwa Mungu ndoa hii ipite. Lakini shemeji, mimi nakuandaa tu kisaikolojia kwamba endapo tena ikatokea Juli akakataa kuoa, mimi najua tumepambana sana, wewe umepambana, mimi nimepambana, watoto wetu waoane. Lakini kama litatokea tena Juli akakataa kuoa, basi naomba tu tuliache.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Ina maana watu wamelala au wanalala sasa hivi? Plina! Plina! Makochi yote haya watu. Oh. Oh. Mchumba, mchumba, mchumba. Umelala eh? Sasa umeona walevi special. Tunakunywa kidogo. Afu smart. Hatulewi tukaropoka maneno kama wewe mjinga. Sisi tunalewa kidogo, alafu unaendelea kuwa shwari kabisa. Kwani kilichonifanya mimi nimesimama hapa nazungumza na mpumbavu kama wewe ni kitu gani? Au leo nimekunywa pombe za bei rahisi? Sasa nisikilize, naenda kulala, naenda kupumzika. Sawa? Mlevi mwenzangu, lala lala. Sipona nakupiga nikuvunje, pumbavu.
Plina, amka. Amka basi.
Sweet nini bana?
Amka bana. Unajua hapa nilipo niko na furaha kubwa sana kwa sababu ya Juli. Unajua Juli ananipenda na mimi nampenda. Alafu niko na happy zaidi kwa sababu mmoja tu anaenda kunivisha pete Juli wangu.
Aya bwana. Yaani kwanza umetoka hapa vizuri nyumbani, umeenda huko, umerudi, umelewa. Yaani sio tabia umeanza lini jamani?
Jamani, kwani mimi si mtu mzima kabisa mimi Plina, lakini mi najua ninachokifanya, naenda wapi, nafanya nini, narudi nyumbani. Hakuna tatizo.
Oh, basi sawa. Nenda kaoge. Alafu je ule.
Ndio maana nakupenda rafiki yangu, unanipenda sana. Ngoja sasa kaoge alafu nie, si ndio?
Yaani ukaoge msafi alafu tupate chakula. Sawa. Ah, upo. Nenda huko. Sawa. Nakusubiri.
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati utupi chance, shida familia yako, so taxi miwa mwendo kasi, nadhani sio hadhi yako. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Vipi damu yangu?
Nakwaje?
Kama kawa?
Jose, unajua nimeamka mapema sana leo. Lakini tangu nimeamka mpaka sasa hivi si saa 4 sikukuona wewe wala mjomba wako. Mlienda wapi?
Ni kweli. Tulienda dukani mara moja kwenda kuchukua pete kwa ajili ya sherehe. Tumeona tusiaibike kwa swala dogo. Mzee akasema anaenda kuchukua unyama ambao ni kali, expensive mali. Unaelewa? Kitu kimenyoka. Ngoja nitakuonyesha utaona. Mali imetulia. Ni wewe tu sasa.
Ah, safi kabisa. Sasa Jose, unajua ile pombe ambayo nilikata jana imeisha. Imeisha kabisa, hapa niko empty, kichwa kiko empty. Na kwa sababu tayari nimeshapata pete na jambo lenyewe muda si mrefu, nifanyie namna ndugu yangu, nipate hata glasi hizo au hizo au chupa ili nijiweke sawa mzee.
Oh, una matatizo hauko serious kaka. Yaani unajua kabisa wewe tunaenda kufanya shughuli jamani. Nikupe pombe? Toka hapa. Mimi nakujua wewe. Sasa uliniangusha kipindi kile ulileo ukaenda kufanya fujo. Na leo tena nikupe ukaniangushe? Wewe uliona wapi? Eja kukogete.
Naona unaogopa ndugu yangu. Ungenipa tu ukaona unavyoenda kupindua meza pale.
Jamani, simuhitaji switi mimi, nataka Mona Lisa.
Hebu toka hapa. Siwezi kukupa pombe.
Nipe kachupa kamoja tu ndugu yangu.
Siwezi. Hivyo hivyo mwanangu, acha mambo yako.
Kitoto changu.
Switi.
Mama.
Tushakuachia mavune. Wenzio wote tushaamka, wewe tu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Salama.
Pole kwa uchovu.
Saa ngapi mama?
Saa 5. Switi mwanangu. Haya, toa shuka. Switi, acha masiara. Wakina Juli wako njiani mwanangu. Hebu nyanyuka, uende ukaoge.
Mama, si ungeniandalia hata supu jamani, mimi niko kule wakote kule.
Jamani, yaani mwanangu unajisifu kabisa, nimeelewa sana. Siku nyingine usirudie kunywa hivyo, sawa? Unakunywa kwa kiasi tu mwanangu. Unakunywa pombe za afya mwanangu, sio unywe pombe mpaka unajisifu.
Sawa mama.
Nitamwambia Mona Lisa atakuandalia, sawa eh? Aya, amka.
Hauna haja ya kukaa kinyonge namna hiyo, na wala huna sababu yote ya kukata tamaa kabisa. Mona Lisa, hivi unajua wewe ni mzuri? Wewe ni mzuri sana. Mimi nadhani ipo siku utapata furaha ya moyo wako. Ni wewe tu kuwa mvumilivu, usiwe na mawazo sana. Siku yako ipo tu, utapata kile unachostahili. Cha msingi wewe vumilia, usijali maneno yote yale. Si kwamba eti kila siku utabaki kuwa mtu mwenye huzuni peke yake. Furaha yako ipo, yaani ni vile tu muda hujafika.
Mmeamkaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Pina, naomba utupishe.
Abi. Sawa.
Mona Lisa, yaani hii siku ya leo naomba usishiriki kitu chochote. Yaani usifanye kazi ya aina yoyote inayohusu hii shughuli. Kila kitu atafanya Pina.
Kwa nini mama?
Kwa sababu wewe huchelewi kuharibu. Ukipewa nafasi kidogo tu unaitumia unavyotaka wewe, ili mradi tu nikwaze. Sijui tunaelewana hapo?
Sawa mama, nimekuelewa.
Wewe itikia. Yaani kwenye kuitikia wewe ni mwepesi sana, lakini kwenye kutekeleza sasa ndio kipengele. Na kingine, malkia wangu bado kalala. Hivyo changamka hapa, umwandalie hiyo supu. Na ikishaiva hiyo supu ya malkia wangu, usifanye kitu chochote kinachohusu masuala ya sherehe. Tumeelewana?
Ndio mama.
Nimesema atafanya nani?
Pina.
Kuwa kimbelembele. Yaani kuwa kihelehele.
Nitakuwasha makofi. Sitaki shughuli ya mwanangu ingie doa. Sitaki. Wewe uchelewi kuharibu. Kione vile.
Kama nakuona hivi mwanangu, umejiandaa unaenda kumvisha pete sweets. Aya, ukifika pale kwanza unajiandaa. Fanya kama sasa Juli, mimi najifanya kama Juli sasa. Nimekubali kukuoa sweet. Nitavumilia na wewe kwa shida na raha.
Una enjoy sana eh? Kuona nichezea rafiki yako.
Hamna, lazima tu ukifika pale utakuwa na heshima, unaongea kama bwana harusi hivi.
Ehe. Sasa safari tayari. Sasa wewe Jose, wewe tukuache. Nenda kashughulikia masuala ya ukumbi. Na uhakikishe kila jambo limekaa sawa sawa.
Sawa, haina shida. Usijali mzee wangu. Mimi nitaratibu kila kitu.
Uwe makini. Twende.
Ah, tunaondoka eh? Wae. Takusurprise.
Sawa, haina shida.
Sasa iko wapi?
Yaani sisi tuna mahangaiko. Hapo unatafuta nini?
Niache bana.
Ngoja tunachelewa.
Niweka hapa. Sasa sijui nimeweka wapi? Kile cha kubania nywele.
Chukubania nywele ni kibanio au?
Hapana.
Kama sio kibanio ni nini? Au chupio?
Ewa, chupio umeiona wapi?
Angalia huko kwenye pochi.
Nimeangalia. Sasa niangalie mara ngapi jamani? Hamna huko, kuna vitu vingine tu.
Sasa kama hamna basi tuna maana tuna kuko sauli liko vingi, kama una tutanunua kingine.
Sawa. Bibi. Sasa hivi naelekea saluni kwa ajili ya maandalizi. Umeona sasa hivi hapo unaniona kama sweet eh? Lakini baadaye nitakaporudi hapa nyumbani nakuja kama Mrs. Julius. Afu kipenzi, wewe nitakufungia ndani. Sijui ulale huku. No. Si unalalaga pale sebuleni eh? Basi utalala sebuleni. Huku chumbani kwangu nitafunga, na pale sebuleni mlango wa kutokea nitafunga pia. Kwa sababu wewe ni mchawi wewe. Sijui ukaniharibia shughuli yangu. Sawa eh? Croquettes. Please tuondoke, tunachelewa. Simu yangu nimekupa eh? Twende basi.
Monalisa, usijali mama. Usijali kabisa, wewe tulia. Yule pale ni kelele za chura tu. Hana lolote lile. Sawa, kila kitu kitakuwa sawa mama. Haya, bye. Siti.
Ndio nipiga au?
Hapana, nilikuwa tunakuta simu yako makina na kama ulikuwa unaisahau vile.
Sawa, tuondoke.
Subiri kwanza sweet. Mimi kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Kitu gani hicho?
Sasa sweet, ilikuwa na maana gani ya wewe kwanza kuongea maneno kama yale unamwambia Malao, usi nitakufungia humu ndani na sio chumbani tu, utalala sebuleni na mlango wa kutoka tutaufunga. Hata kwa natokea wapi? Kama ni kutokuja kwenye sherehe yako, wewe usingefanya tu, kwani si angebaki ndani tungeona ungemfungia tu. Haya, yule mwenzako ana maumivu ya kidonda. Bado na wewe haulioni hilo, haitoshi, unamuongezea maumivu mengine kabisa ya kutoshiriki kwenye sherehe yako ya kuvishwa pete. Yule pale ni dada yako, anatamani, ana hamu vipi kuja kushiriki kwenye sherehe yako, kuona mdogo wake ana furaha anavishwa pete, siku yake ya furaha.
Kwani mimi pale nimeongea kibaya kipi?
Mimi nimezungumza kweli kwa sababu haihitajiki kuwepo. Haya, nimemwambia kwamba hatakuja kwenye sherehe yangu. Hebu basi fikiria wewe. Mtu kama yule ana bandage mkononi kwenye sherehe yangu nilivyoitengeneza, nilivyoipamba, mwanaume wangu pale juu kala suti nini, na mimi nimependeza na wewe umependeza, watu wengine wamependeza, anakuja mtu kama yule wa nini sasa?
Bado haitoshi wewe kumwambia maneno kama yale. Sio vizuri kabisa, maana kila siku nakwambia badilika. Tatizo lako wewe nikikwambia kitu hauelewi, yaani sio mwelewa kabisa. Ndio hapo nashinda hata kukwambia kitu kingine.
Twende bana we.
Karibu sana shemeji. Juli mwanangu, karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Kusema kweli shemeji, leo nina furaha kwa sababu sweet surprise.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Sweet mwanangu. Baba na Juli leo wamekuja kwa lengo la kutaka kukuvalisha pete ya uchumba. Hivi basi mwanangu, hili jambo nilikuwa nalisubiria kwa hamu sana, hatimaye ndio leo Mungu analipa kibali. Ningependa shemeji, kabla hatujaenda kwenye hatua kubwa kama hiyo, basi watoto wetu wapate muda kwanza kufahamiana vizuri, wazungumze. Baada ya hapo sasa ndio tuenda kutimiza sasa zile ndoto zao.
Ni jambo jema shemeji. Juli, basi kabla mjavalishana pete, tuwape nafasi mwende mzungumze. Na nikuombe tu kwenye haya mazungumzo yenu muelewane.
Hakuna shida baba. Ni sawa.
Sawa. Basi tumewapa ruksa ya kuzungumza.
Sawa.
Kuwa huru mwanangu. Sawa baba.
Sawa mama.
Yaani Juli, mimi leo niko na furaha sana. Yaani nina furaha kiasi kwamba nashindwa nizungumzie nini. Kwa sababu siku ya leo imefanana na ile siku ya kwanza mimi nakuona. Hata nilivyokuona tu, yaani nimejikuta mwenye surprise kiasi kwamba nikaanza kuhisi kwamba isije ikatokea kama ilivyotokea siku ile. Nimeogopa sana. Lakini niliposikia kauli ya baba na mama kwamba tuzungumze, basi nikajikuta nina furaha sana.
Kuwa na amani sweetie. Kuwa na amani. Ni mimi ndo ambaye nimeshaamua ili lipite. Na kiukweli yaliyopita tu yaache.
Sawa, mimi nakuelewa. Lakini natamani uwe hivyo yaani usibadilike kabisa. Kwa sababu mimi namhitaji Juli wewe na sio Juli ambaye alikataa ile siku. Kwa hiyo ukienda tofauti tena mimi utaniweka kwenye mazingira tofauti. Labda nikwambie tu kweli Juli, mimi nakupenda sana. Na kama mimi niko na madhaifu kama binadamu, basi nakuomba nirekebishe taratibu taratibu, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika.
Sweetie, kama nilivyosema awali, mimi ndo ambaye nimeshaamua hili jambo lipite. Kwa hiyo hakuna haja ya kujisikia vibaya au kuwa unajihisi vibaya. Kuwa na amani kabisa. Na nafasi hii ya kuzungumza ambayo tumeipata, mimi nafikiri tungezungumza mambo mengine ya mbele kuliko kurudi nyuma zaidi. Sawa eh?
Sawa, nilikuwa najaribu tu kutoa shukrani. Basi ungeongea hata kitu basi.
Sweetie, mimi sina cha kusema zaidi tu nafikiri nimefurahia pia kuwepo na wewe hapa. Yaani kupata huu muda wa kuzungumza na wewe pia nimefurahi. Yeah.
Kwa hiyo uko tayari, si ndio?
Yeah, hili swala limeshapita sweetie. Hili swala limeshapita na mimi tayari nimeshaamua kitu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa, usifikirie kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea cha tofauti. Sawa?
Sawa.
Hello guys, hello majority, karibuni sana. Leo ni siku special sana, kwa hiyo hatuna budi kwenda kulianza jambo letu mapema. Leo ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana guys, au sio eh? Leo ni siku special ya Juri na Sweet kwenye kuvalishana pete. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujiandaa. Naomba aloandaliwa kwa ajili ya pete aje mbele tuanze kufanya jambo letu. Wapendwa, samahani sana, kuna jambo kidogo halijakaa sawa. Naomba tuvumilie kidogo huku tukiendelea kupata vinywaji tukiwa tunasubiria mlengo wa kuleta pete hajafika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naombeni tuvumilie guys. Tupateni vinywaji guys, tupateni vinywaji.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba. Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue.
Au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.